Kai mama, we DJ, ai nyumba bila kuloga. Ainoki. We binti Kalembwane, umepigaje hapo? Nimepiga kama misomisoto, nimepiga nyuma inacheza mbele. Vizuri sana dadangu kipenzi. Sasa hapa lazima tubariki nyumba. Hatuwezi kuingia kwenye nyumba alafu tushinde kuibariki. Leo tumezindua, ila na huyu mjinga huyu aliyenolewa mtu wangu naye namzindua. Kaka Mkude, hilo mimi siungani mkono na wewe. Hayo mambo gani? Mbona unapendaga sana we hayo mambo? Wenzako akilala ndo nataka hapo hapo malizane nao. Huo sio staarabu. Halafu nakwambia ukweli kaka Mkude, hiyo sio tabia nzuri. Mambo ya kuroga uishie kuroga. Mambo ya kutaka kuwazindua wanaume wenzako ndio nini? Ustaarabu gani huo? Na mimi hapo nilisahau hapo. Huyu kumbe si mjombangu huyu. Yaani nilitaka kumzindua mjombangu, mimi na mimi akili zangu mbovu kweli. Ila we binti Kalembwane dadangu, nikwambie kitu. Mimi mwenzako uroziwa kulogaloga bila faida siwezi. Mimi nikiingia nyumba ya mtu awe na mke wake mwanaume ujue siku hiyo kazi anayo. Nageukapo poba kwa muda tuwekeane heshima kuna dadeki. Sasa huyo ana bahati kwa sababu mjomba, tuendelee kuloga kawaida.
Kamkude, nakwambia kila siku kwa makini, acha tamaa. Siku tutaingia nyumba nzito, wenzako tunaroga, unahangaika kazi ya kuzindua zindua watu, utazinduliwa wewe. Nakwambia kuna nyumba nzito, watu watakukamata wakale panapolia mbwi. Shauri yako.
We dada binti Kalembwane, nawe we na adabu we. We mimi wakuliwapa na polia mbwe. We unafanya angalia mimi unaona mjinga mjinga we. We. Haya, kwanza tuachane na hizo hadithi, maanake hizo starehe zangu binafsi hizo hazimuhusu mtu. Tunafanyaje huyu mkwe mimi simtaki kwenye nyumba hii?
Kaka Mkude, nawe mbona una haraka jamani? Kama cha kwanza mtu uvumilivu huna. Ndo kwanza tuna wiki. Mimi mwenyewe hapa nataka ili jumba tubaki peke yetu, huyu mtoto akatafute wazazi wake huko akahangaike nao, mgagana upo ule wali mkavu hapa, wali una mchuzi aupishe. Sasa wewe unachotokea una haraka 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 ya nini? Hebu tulia bwana, tuendelee kwanza kuzindua nyumba, turogeroge, tupite kila kona, tukaangalie mazingira, tujue utawala unakuwaje. Hii nyumba mali ya mtoto wetu, lazima tujimwae mwae. Ni mwili wangu unauma, utasema jana nilibebeshwa vyuma usiku. Mwili unauma kweli kweli, mume wangu, yani viungo hadi havinyoosheki.
Mke wangu, mimi nilidhani labda ni peke yangu. Yaani hata mimi hapa ninavyokuambia ninajisikia mwili kuchoka kweli kweli. Lakini jambo la ajabu, asubuhi wakati naenda kuoga mke wangu, eti nilijikuta na kama matope kwenye miguu na nililala nikiwa msafi.
Sio bure, kuna kitu kinanijia kichwani mwangu, lakini sina uhakika, tuachane nayo. Kikubwa pale nyumbani inabidi tumpeleke mchungaji akafanye maombi. Sipaelewi elewi nishakuwa.
Ewa, hilo litakuwa wazo zuri mke wangu. Maana hizi siku tatu kiukweli sijielewi kabisa. Kuna kama hali ya utofauti. Inabidi tumuite mchungaji nyumbani tuweze kufanya maombi.
Sawa. Sasa mume wangu, ili eneo hili pia la baba yangu. Alinunuaga eneo hili akaliacha muda mrefu. Kwa hivyo hapa nataka tuje tujenge nyumba nyingine. Pale nyumbani pale nimeshaona tunaweza tukapata matatizo ya kuonekana sisi tuna roho mbaya kwa wazazi wetu. Ile nyumba mimi ni yangu, hakuna tatizo. Tutawaacha pale mama pamoja na mjomba wakae, si tutakuja kujenga nyumba nyingine huku tutakaa, mume wangu.
Mariam, lakini naona hiyo kama haijakaa vizuri. Tunawezaje kukaa mbali na wazazi wangu? Si watahisi kama tunawakimbia?
Hapana Mudriki, hujanielewa. Hii yote ni kwa ajili ya mustakabali wa mapenzi yetu. Kuna vitu mimi nimeviona Mudriki.
Mama mkwe pamoja na mjomba ni kama wamekuja moja kwa moja kuishi pale nyumbani, hakuna muondokaji. Hivi hoja niligundua hilo. Karibu sana nyumbani baba mchungaji. Hapa ndiyo nyumbani kwetu na nataka tufanyie maombi, maana nyumba yetu ndani ya hii wiki ni kama imeingiliwa na nguvu zisizoeleweka.
Hakuna tatizo binti. Mungu wa mbinguni husikia na kujibu. Kwa hiyo niko hapa balozi wa Mungu ambaye nitakuja kuteketeza nguvu zote za kishirikina zilizoifunga hii nyumba, iwe nguvu za warozi, iwe nguvu za kishirikina, iwe pepo mbaya, ama kitu chochote kinachokwenda kinyume na makusudio ya Mungu.
We nani we kwenye nyumba hii? Sinakuuliza wewe, au ulikuwa umejificha huku kibenteni wa mkwe wangu, unakula mboga ya mjombangu, si ndo manake? Hemjitambulisha haraka, we nani, nimekufumania.
Kwa majina naitwa Mchungaji Francis Nyampumbu. Heri yako kwa jina la Bwana.
Kumbe wewe mchungaji. Mchungaji Francis Nyampumbu. Angalieni na majina jamani hayo.
Pendwa wa Mungu, ni vyema tungesalimiana kwanza kwa ajili ya kuendelea na masuala mengine.
Baba yetu uliye mbinguni, shusha upako wako mahali hapa. Riko na masekete, riko na suramonte, riko na yeketetetetete.
Ewe Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu, naomba utelemshe malaika wako walinzi kwa ajili ya kuilinda nyumba hii, kwa maana watu waliomo humu wanaonekana wana mapepo wachafu.
We mchungaji, tafadhali kwanza, mbona tunapigana shoti bila sababu za msingi? Mchungaji vipi bwana Francis Nyampombo Nyamlemba? Nisikilize kwa makini nikuelekeze bwana. Hii nyumba kuanzia leo masuala ya maombi maombi humu ndani hayatakiwi humu. Tunaelewana vizuri? Masuala ya maombi maombi yafanyike kanisani. Sasa kwa nini mmejenga makanisa mnakuja kutufuata nyumbani kuletea na eka eka hapa? Tumepigana shoti isiyokuwa na sababu.
Riko na masekete na kosramonte Baba, katika jina lako tukufu.
Mungu wa majeshi, Mungu uliye hai, Mungu usiyeshindwa, Mungu wa Yehova, niko hapa nikiombea heri na baraka hii nyumba. Ninakuomba ewe Mungu ukateketeze nguvu zote za kichawi, nguvu za kishirikina zilizo katika nyumba hii. Nyumba hii ikabaki salama, watu waliomo wakaishi kwa amani yako ya milele. Ewe Bwana, tunaomba hayo tukiamini wewe ni muweza wa kila kitu, usiyeshindwa na jambo.
Amen.
Amen.
Roho imechafuka jamani. Mchungaji katuchezesha kindumbwe ndumbwe dada yule.
Yaani kaka, nakwambiaje, yule mchungaji mimi mwenyewe amenichanganya kichwa. Ametokea wapi?
Jina lake anaitwa Nyampombo. Nakwambia dada, mimi mwenyewe amenichanganya mchungaji, ila nilikuwa namsikia sikia kwenye vituo vya redio. Mchungaji Francis Nyampombo. Mchungaji huyu ana nguvu za hatari kwelikweli. Lakini sisi hawezi kutuingilia kwenye mipango yetu. Lazima tumuonyeshe kuwa na sisi tuna uwezo kwenye njia zetu nyingine.
Huyu mchungaji kweli kiboko. Sio kwa shoti zile mitetemo aliyotupiga na kuambia pale kwenye maombi, nilijikaza wakati anasali, ila nilikuwa nahisi vitu vinatoka kwenye unyayo vinakuja kichwani. Sasa tunafanyaje? Mimi nadhani huyu tusimlazie damu. Usiku huu huu tuanze naye, au unasemaje kaka mtu?
Hapo ndo napokupendea dadangu, hatuna muda wa kupoteza. Haya, tuondoke tukamwanzishie kazi mchungaji Francis Nyampombo.
Sasa kila kitu kinakwenda kama tulivyopanga. Hakika wakuu wanafurahi, unafanya kazi nzuri. Ni lazima uendelee kutumia uwezo tunaokupa kupotosha binadamu. Sasa leo nimekuja kukuletea nguvu za ziada. Nakupa nguvu na uwezo, pokea. Ninapokea nguvu na uwezo. Ninapokea utawala wa kufanya kila kitu joka. Kwa ajili yako nitaaminiwa na kila mtu. Kupitia mwamvuli huu wa uchungaji nitawakusanya wengi kwa nguvu zako joka. Kazi nzuri sana joka wangu.
Kaka, hatuna muda wa kupoteza. Twende ndani tukamwashie moto mchungaji mshenzi.
Ona kama nahisi kuna watu wanakuja kunijaribu. Tahadhari muhimu kabla ya hatari. Ngoja nijipange kwa vita.
Dada we, dada uje kuniokoa mambo magumu. We dada we. Weka Mkude. Vipi tena huko, mbona unapiga kelele? Huko chumbani mwenzako hamna mtu. We vipi huko, umekutana na nini?
Bwana mkubwa, samani, naomba tusameane, sisi tumepotea njia wenzako, tulikuwa tunaenda sehemu tofauti, tumeingia humu. Jamani, hiki nini nachokiona mbele yangu leo? Mbona nimekutana nacho jamani? Bwana mkubwa, kwanza tusalimiane. Shikamoo.
Unadhani mimi siwajui nyinyi? Pumbavu. Mmepotea njia, mlikuwa mmekuja kunifuata mimi. Nyinyi si mlikuwa mnakuja kwangu mchungaji Francis Nyampumbu, au mlikuwa mnaenda kwa nani?
Hey, ndiyo bwana mkubwa, sisi tulikuwa tunamfuata mchungaji Francis. Vipi, mbona sasa sielewi kinachoendelea? Yaani wewe ndo mchungaji Francis Nyampumbu au inakuwa vipi?
Ndiyo, karibuni sana kwenye ufalme wangu. Na sasa mmeingia wenyewe choo cha kike. We mwanaume utachuchumaa, dada yako atasimama. Hamtoki humu pumbavu.